Hii dunia ilivyo sasa, kuna mkanganyiko mkubwa juu ya kitu kinaitwa mafanikio. Na wakati mwingine bado kidogo itachukuliwa kwamba mafanikio hayatoki kwa Mungu, bali kila aliyefanikiwa amefanikiwa kwa sababu ni shetani na ni mtumishi wa shetani. Haleluya. Adui ni mwongo sana, amechanganya kila kitu. Kashfa nyingi nyingi zitazoinuka mara hapa mtumishi yule na nini, kitakachowekwa nyuma yake ni mafanikio, na yale mafanikio yataonyesha ukiona mtu amefanikiwa basi ni hivi. Mkanganyiko mkubwa kabisa. Watu wengi pia wanakimbia kimbia, wanataka kufanikiwa kwa njia ambazo si sawa. Ndio maana nasema ukitamka mafanikio inakuwa ni shida, kwa sababu shetani naye amechanganya kabisa watu ili kuwavuruga wasielewe kwamba Mungu ndiye chanzo cha mafanikio. Haleluya. Bado kidogo itaaminishwa kwamba ukiwa maskini wewe ndio mcha Mungu, ukiwa tajiri wewe ni wa shetani. Bado kidogo tu, sijui. Kama mimi huwa naona tofauti. Shetani ni muongo. Lazima tujue namna anavyotenda kazi nyakati hizi ili tusimruhusu kutuvuruga. Ukweli ni kwamba umaskini hauna uhusiano na utakatifu na utajiri hauna uhusiano na utakatifu. Haleluya. Maana yake ni nini? Unaweza ukawa maskini bado wewe ni mwovu, mtenda maovu na hauko kwenye safari ya kwenda mbinguni. Ni maskini. Unaweza ukawa tajiri ukawa bado wewe ni mwovu, ni mtenda maovu na hauko kwenye safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo utajiri au umaskini sio kigezo cha utakatifu. Tuko pamoja? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni muhimu tufahamu ya kwamba mafanikio kwa mujibu wa kitabu hiki cha Biblia yanatoka kwa Mungu. Mafanikio yanatoka kwa Mungu. Lakini ukishafanikiwa sio kigezo cha kwamba unaenda mbinguni au uendi. Maana yake ni nini? Unaweza ukawa mpenzi wa Mungu huku wewe ni maskini. Unaweza ukawa mpenzi wa Mungu huku wewe ni tajiri. Haleluya. Ni mapenzi ya Mungu kabisa tufanikiwe kabisa. Ndio maana nasema sijui unawaza nini. Kabisa tufanikiwe. Ngoja nikuulize, kwani Mungu anataka tufanikiwe? Hii kazi hii ya ufalme wa Mungu, kazi hii ya kupeleka habari njema haiwezi kwenda pasipo watu waliofanikiwa. Haiwezi. Sijui nisemeje, ila namuomba Mungu, namuomba sana Mungu. Mungu sikia tu, pamoja na udhaifu wetu, sikia tu. Naomba watu wengi waelewe, wafanikiwe. Kazi ya Mungu haiwezi kwenda pasipo watu waliofanikiwa. Haiwezi. Huwezi kupeleka habari njema watu waokolewe pasipo watu waliofanikiwa watakaowezesha watu wengine waende. Haleluya. Huwezi. Sasa fikiria, hamna watu waliofanikiwa, mnafanya nini? Kama na kuhakikishia, ukikaa na Mungu na ombi lako likawa na akili, nataka nifanikiwe ili niweze kuwa mfadhili wa kazi za ufalme. Hey, humjui Mungu na akiona ndani ya moyo wako umedhamiria. Humjui Mungu. Kuna watu wanaitwa Kingdom Financier. Mungu amewamaki, hawa ni watu wanaofadhili ufalme. Huwagusi wala ugusi kitu chao. Mungu anashughulika nao. Manake hawa watu kazi yao ni kuhakikisha kwamba wamewezesha kazi ya Mungu ya ufalme iende. Hallelujah. Where are these people? Watu hawa wako wapi? Unapofanywa Kingdom Financier, kwanza Mungu kwa kawaida yake anatimiza mahitaji yako yote, kila kitu unachotaka. Haleluya. Halafu anakupa kwa zaidi kwa ajili ya kufinance kingdom, kwa ajili ya kufadhili ufalme wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anakupa akili ya namna ya kuweza kuweka ufalme wa Mungu kwanza. Yesu alivyosema, utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, mengine mtapewa kwa ziada. Mungu anataka, endapo una Vichache havitoshi. Halafu unapaswa kuvitumia. Hapa kuna mimi, hapa kuna ufalme wa Mungu. Anataka wale watu wanaosema pana, ufalme wa Mungu kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Nikisema hapa utasema yani kweli mtumishi. In the doing, katika kutenda, utajua jinsi ilivyo ngumu. Wanaonaga hapa hata wale waliofanikiwa kidogo, namna unapata shida mpaka waweze kuelewa kwamba you need to give ili kazi ya Mungu. Hata yani ni shida shida. Niambia, okay wapendwa, napaswa sasa kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mtumishi ameanza. Kama anazo si atoe. Kwa nini lazima atuambie? Na mimi naomba kila wakati unaposema hivyo niongezewe, na nitatoa. Nitatoa kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe hutaki kuwa kingdom financier, sawa. Kama hutaki wewe kufanikiwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, sawa. Lakini hiyo ndio njia pekee utamwambia Mungu unataka ufanikiwe akuelewe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nifanikiwe. Any selfish reason, sababu zozote za ubinafsi za kutaka kufanikiwa, it's not God. Na hata ukifanikiwa wakati fulani alafu ukiwa binafsi, ni lazima shetani atavipiga vitaondoka. Sio Mungu huyo. Mungu anataka atengeneze kingdom financiers, atengeneze watu ambao wataifadhili kazi ya Mungu iende kila mahali. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Vijana tupo. Kwa sababu ikiwa hiyo ndio motive ya kwako kuanzia mwanzo, utafanikiwa. Watu wengi waliwahi kuwa mashahidi namna gani ambavyo kitu kilichofanya Mungu aanze kuwagusa ni pale ambapo katika hali ya kutokuwa na kitu, lakini waliguswa na kazi ya Mungu, halafu wakatoa. Mungu anaona kuna kitu nachoweza kukitumia hapa. Kuna kitu nachoweza kukitumia hapa. Sasa wanapokuja wale wanaozuia wewe usifanikiwe, wanakuta hiki hakipo, Mungu amekiondoa ili wewe ufanikiwe, uendelee kufanikisha kazi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anataka ufanikiwe, lakini anataka uombe ufanikiwe. Lakini pia anataka uombe vizuri. Si nyie kama mliwahi kuelewa kwamba watu wangu hawana kitu kwa sababu hawafanyi nini? Na wengine wanaomba lakini hawapati kwa sababu wanafanyaje? Wengi sisi tunaomba lakini tunaomba vibaya kwa sababu ni wabinafsi, kwa sababu hatuna habari na kazi ya ufalme. Tunataka kwa manufaa yetu wenyewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Utajiri unaodumu, utajiri unaokupa heshima, hazina inayodumu ni ile hazina inayoiweka mbinguni, sio hazina ya vitu vya huku duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Hazina unayoiweka kwa ajili ya kazi ya Injili ndio utajiri unaodumu. Everybody, watoto wetu tunawafundisha hata mafanikio wakue wakiwa hawatafanikiwa kwa sababu we don't train them, hatuwafundishi namna ya kufanikiwa katika Mungu. Jitoe. Jitoe sadaka. Jitoe. Wakati fulani kawa jadili na mtu, kaambia na vijana wameanza vizuri, lakini siku hizi wakifanya chochote hata kama cha kanisani wanataka mtu awalipe. Wanataka walipe. Mtumishi yuko wapi? Atupe kitu chochote. Wewe unajitoa nini? Na mimi nikiwepo nikiwa na ngoja nikupe chochote. Huku moyoni kile ambacho nakupa Mungu anarejesha mara 10. Alafu wewe unaendelea kukua maskini. Ukristo ni kujitoa. Haleluya. Wewe unajitoa alafu unataka mtu akulipe.